Kuna kitu kimoja nataka kuzungumza kuhusiana na TFF na Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu mpya huu wa 2026-2027. Pamoja na mabadiliko mengine ya kanuni ambayo TFF wamefanya, lakini baada ya raundi ya kwanza kuisha na raundi ya pili kuwa imeanza, nataka kuwapa credit TFF kwa kitu ambacho wamekiintroduce, football video support. Football video support imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Kuna matukio ambayo zamani yasingeweza kuwa kuhukumiwa. Sasa wala hatuhitaji ku video na kuanza kuwalaumu waamuzi peke yake. Kinachohitajika ni zile slots ambazo makocha wamepewa kuzitumia vizuri. Utaratibu ni kwamba kila kocha anapewa slot 4 kwenye mechi moja, na yeye sasa ndo wajibu wake sasa kuanza kumwambia mwamuzi msaidizi au mwamuzi wa akiba pale, fourth official, kwamba bwana lile jambo yeye anataka likaangaliwe kwenye football video support. Sasa zamani tulikuwa tunawalaumu peke yake waamuzi kwamba bwana mwamuzi amechukua pesa labda hapa imekuwa hivi, hapa amefanya kosa hili. Sasa hivi lawama zitakwenda kwa makocha, kwa sababu kama kocha ameliona hilo jambo alafu aone umuhimu wa kwenda kuangaliwa kwenye video support, ni yeye. Lakini pia kwa sababu it's very tricky, kwa sababu pia kuna slot 4 tu kwenye mechi moja. Kwa lazima na wewe ujipange uangalie kitu gani cha kuomba kwa umuhimu upi, sio kila kitu unaomba. Lakini tulivyoanza na tulipo sasa, Football Video Support imeonyesha msaada mkubwa sana. Nakumbuka tukio la Young Africa dhidi ya Namungo ambapo walisema goli lililokuwa limefungwa na Shalulile lingepaswa kuwa bao halali kwa sababu Ibrahim Hamad Bacca hakuwa ameotea, lakini Football Video Support ilituonyesha kwamba ilikuwa offside. Goli waliofungwa wao Yanga waliliombea kwenye slot zao kwamba bana hapana, huyu mtu alikuwa kazidi, lakini tumeona mwamuzi akaenda kuangalia, halikuwa offside, ilikuwa goli halali kabisa. Kadi walioonyeshwa Duchu kwenye mechi ya kwanza, baada ya kwenda kuangaliwa tumeona kwamba Duchu alikuwa amefanya makosa. Tumeona kadi nyingine nyekundu ilikuwa ni makosa pia ya mchezaji wa Simba ambaye naye ameonyeshwa kadi nyekundu, lakini tumeona penalty ambayo Pamba pia waliipata imeangaliwa, it was correct. Tukio la Azam kupata penalty na wao kupigiwa penalty, kila kitu kimekuwa kimeenda sawa sawa. Kwa kweli kama tu mwanzo umekuwa mzuri na kama huu ndio mwendelezo, utakuwa na mwendelezo mzuri kwenye jambo hili, basi naamini TFF watakuwa wamefanya kitu cha maana sana, na zile sintofahamu zitakuwa zimekwisha na wala sio kupungua peke yake.